E bana, baada ya aliyekuwa mpenzi wa msanii wa maigizo ya vichekesho ama mchekeshaji Dulivan Mimi Maru kupata dili katika kampuni ya Room of Jeans, kampuni ambayo inatangaza mavazi ya aina ya jeans, kuonekana kufanya videos za matangazo ambazo zinaonyesha maungo yake, ziliweza kuzua taharuki nyingi, hususan video ya mwisho ambayo imekuwa ikimuonyesha msanii huyo akifanya tangazo hilo la mavazi akiwa anatoka katika swimming pool na kubadilisha nguo zake akiwa anaonyesha sehemu kubwa ya mwili wake. Mtangazaji wa radio pamoja na television anatambulika kama Diva The Bawse aliweza kutolea maelezo na kuonyesha kwamba hakuridhika aina hiyo ya matangazo ambayo anapata mwanadada huyo Mimi Maru na kuonyesha kwamba haleti picha nzuri katika jamii ambayo inamzunguka. Alisema hivi:
Guys, naomba niongee tena with a capital letter. Tena naongea kwa sababu nampenda huyo Maru. Mi ni kama anti yake, ningewahi kuzaa ningemzaa as well. Sawa, she is very young. Familia yake haipendi na inachukia, akiwemo babake. Ndugu zake wamenipigia simu, wamesema bora umeongea, mashangazi, maanti. Hatupendi, hatupendi, tunachukia. Nimeona simu ya Room of Jeans. My brother, out of respect, acha kuruin maisha ya mtoto. She is very young. Anaweza kuwa modo bora, anaweza kufanya vlog, anaweza akawa brand ambassador mzuri kuliko hivyo unavyomfanyia mtoto wa watu. Nguo ya ndani inaonekana, yani amevaa ile nguo ya ndani, nywele za siri za ndani zinaonekana. Angekuwa mwanao, dada yako, mkeo, mama yako, anti yako, ungeruhusu? Na wanaume wengi ndio wanafurahia hizo video, lakini man, she is very young guys.
Sasa bwana, baada ya video hiyo kuwa kubwa ya Diva The Bawse akitoa hisia zake kwa mwanadada Mimi Maru akionyesha kutoridhika kwa videos pamoja na clips zinazomuonyesha Mimi Maru fanya matangazo katika kampuni ya Room of Jeans huku akiwa anaonyesha maungo yake. Mwanadada Mimi Maru aliweza pia kushuka katika video clip nyingine, aliweza kumjibu Diva The Bawse kutokana na video ambayo aliiona akionekana Diva The Bawse kumuongelea Mimi Maru. Amesema hivi katika video ambayo imeambatana na tangazo ambalo alikuwa akilifanya Mimi Maru.
Sasa watu mmejimaliza, ndio hivyo. Mubaba ananihudumia, ananipa skin care, sitokwi na marezma. Nyie kaeni huko, hamjui hata jinsi ya kutoa marezma, weusi chini ya macho hamjui, mnajimaliza tu mitandaoni kusema oh, mali ukapatia mbaba. Lo, nyie hamna adabu eh? Sasa ndo nawaambia tupo hapa Mawenzi Cosmetics na bidhaa bora original. Original yaitwa hiyo. Jamani, tupo Kariakoo, mtaa wa Mafia na Jwangani. Jamani eh. Njoeni mtoe weusi chini ya macho, marezma, ngozi zilizoshinyaa hizo njoeni mzitoe, uwe mweupe uwe mweusi, zote tutakuhudumia, tutakutoa, tutakuweka sawa. Karibuni jamani, Mawenzi Cosmetics.
E bwana, mwanadada Mimi Maru ameziba masikio, anaendelea kufanya mishe zake, hataki kusikia chochote kile ambacho kinaongelewa na waja ambao wameendelea kumsakama. Wengine wanamuelewa kwa upande wake ni moja kati ya mishe ambayo alikuwa akiitafuta, ameipata na actually inamlipa vizuri. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa Room of Jeans, wameingia mkataba na Mimi Maru wa takriban milioni 50 kufanya kazi na kampuni hiyo mpaka pale mkataba wake utakapokuwa umemalizika. So ni kazi ambayo inamuingizia kipato kizuri tu kwa waja watakapokuwa wanaongea, wajue pia kwamba yupo kazini. E bwana, hii ni Manyuz TV, nimekupitisha kufahamu story hiyo hapo ambayo inaendelea kutrend kwa sasa. Endelea kufuatilia kwa kupata updates mbalimbali zinazohusiana na masuala haya ya burudani. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.